Nani apinge? Baba amesema ndio. Nani akatae? Yeah, ameamua. Nani apinge?
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Uwepo wa matukio ya mziki huwa yanawaleta watu wengi pamoja, lakini pia uwepo wa shughuli za kidini kama hizi zinasaidia sana watu kumpenda Mungu na kumkumbuka Mungu. Na mtu ambaye anamkumbuka Mungu, tunajua hakika ya kwamba huyo mtu ni chanzo cha amani katika jamii ambapo atakuwa anaishi. Mtu ambaye ana hofu ya Mungu kiuhalisia kabisa, kuna matukio katika jamii hata yafanya. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuifikie jamii kwa ukaribu zaidi. Tuifikie jamii hii kwa njia ya uimbaji na mambo mengine ambayo yataambatana na tour, ikiwemo shughuli mbalimbali za kijamii ambazo Rehema atazifanya atakapokuwa katika mkoa wa Dodoma na mkoa wa Arusha, na baada ya hapo kutakuwa na phase nyingine ya pili ambapo ataelekea kwenye mikoa mingine. Kwa hiyo tuko hapa kuwakaribisha wananchi wa Dodoma, kuwakaribisha wananchi wa Arusha na mikoa ya jirani kama Kilimanjaro kuhudhuria kwenye matukio ambayo Rehema atayafanya, concert ambazo Rehema atafanya mkoa wa Dodoma, concert ambazo Rehema atafanya katika mkoa wa Arusha, lakini pia shughuli za kijamii ambazo Rehema atazifanya.
Sisi kama Halisi Ministry kwa mwaka huu Mungu ametupa neema ya kufanya tour kwenye mikoa kadhaa, na ni kitu ambacho kiukweli hatujawahi kukifanya tangu tumeanza kufanya utumishi huu. Na wakati huu ninajua kabisa Mungu kuna kitu ambacho anataka kukifanya kwa Tanzania. Na kwa kuanza, Mungu ametupa neema ya kuwa Dodoma ambako tutakuwa tarehe 12 ya mwezi wa 11. Lakini pia tutakuwa na Arusha, itakuwa ni tarehe 19. Na kwa nini tunafanya tour? Tunajua wakati mwingine Mungu anatupa neema, tunahudumia watu kwa njia ya mitandao, kwa njia ya YouTube, na wakati mwingine huwa ni nadra sana kupata wakati ambako tunakutana na watu ya ana kwa ana. Lakini wakati huu Mungu tena ametupa neema, tutakutana na watu, tutaongea nao, lakini pia kubwa kuliko, mbali na kwamba tutamsifu Mungu, tutamwabudu Mungu, tutaomba, tutaimba, tutafurahi katika uwepo wa Mungu, tutakuwa na shughuli za kijamii. Ni kitu ambacho Mungu ametusemesha, tunakusudia kuigusa jamii, na kwa hapa Dar es Salaam tutaigusa jamii pia. Mungu ametusemesha kwa habari ya watoto ambao wako na matatizo ya vichwa vikubwa, lakini pia na mgongo wazi. Tutaenda kuwaona hao watoto, na tulienda kuwatembelea before, tukagundua pia kuna mahitaji ambayo wanayo. Ni kweli tumekuwa tukihudumia watu, wanabarikiwa, wanaponywa, wanagangwa, lakini pia kuna vitu vingine tumegundua haviponywi tu kiroho, tunahitaji pia kuwaponya na kimwili. So sisi kama Halisi katika hatua hii tuko na hicho kitu cha kuleta mwanga kwenye jamii yetu tena. Lakini pia mbali na hapo tunakusudia kuwagusa wanafunzi mashuleni. Tunatamani kwenda kuongea na wanafunzi, tunatamani tupate muda na wanafunzi. Mimi kama mwanamke ninatamani kuongea na mabinti mashuleni, kwa sababu nimepita mahali ambako na wao wanapita, na kuna vitu ambavyo pengine wanakutana navyo hawajui wafanye nini. Pengine wakikutana na mimi inawezekana nikawaambia kitu kimoja mtu akaelewa. So kama Halisi tutapita pia kwenye mashule na vyuoni, tunatamani kuongea na watu wa rika zote. Lakini pia tunatamani pia kuigusa jamii kama nilivyosema. Kwa mfano kama watoto ambao wako na vichwa vikubwa, kiukweli wanahitaji ukaribu wetu, wanahitaji huruma yetu, wanahitaji twende tukawatie moyo. So far tulienda kuwaona, lakini pia uhitaji mkubwa ambao wako nao ni bima za afya. So nimesimama hapa kama mtumishi wa Mungu, lakini pia kama Mtanzania Kuleta ombi hili kwenu, mtu yeyote ambaye anaguswa kuungana na sisi kwa kuprovide bima za afya kwa watoto ambao wako na uhitaji maalum, especially wenye vichwa vikubwa, basi karibu tuungane na sisi kwa pamoja tuifanye huduma hii. Lengo tunafanya tour ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu, ni kwa ajili ya kumbariki Mungu, ni kwa ajili ya kubariki moyo wa Mungu, ni kwa ajili ya kubariki kanisa la Mungu pia. Na mbali na hapo, tunategemea kushirikiana na waimbaji wengine mbalimbali ambao Bwana amewapaka mafuta. Na kwa hapa leo tuko na kaka yangu Victor Urasa, wengi wanamfahamu kama Victor Maestro. Ya, tuko naye pia kwenye hiyo tour, lakini pia tutakuwa na waimbaji wengine wengi ambao tutazidi kuwatangaza kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Ninawaomba Watanzania tuwe pamoja, tushikane mikono, jambo hili ni la kwetu. Karibu tumtumikie Mungu pamoja na timu Halisi na Rehema Simfukwe, na ninaamini Mungu hata kuacha kama ulivyo. Mungu awabariki sana. Twende pamoja na Halisi Tour 2023. Thank you. Mua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Yeah. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio. Oh, nani akatae? Ameamua, ameamua. Everybody sing, nani apinge? Baba amesema ndio, amesema ndio.
Baba
Oh,
nani akatae?
ndio yake, yake.
Ndiyo yake ni ndio.
Akishasema amesema, Baba amesema ndio, amesema ndio.
Baba
Oh, akatae.
nani akatae?
Wow.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana. Baba amesema ndio. Oh, nani akatae?
Oh, nani akatae?
Oh, amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati.
Baba amesema ndio, Baba
Bwana. Baba amesema ndio, nani akatae?
oh, Arusha na Dodoma.
We are coming. Thank you so much.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.